Zaburi ya 126.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake. Amen.
Asante sana. Neno linasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Lakini mstari wa 6 anasema ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Haleluya. Ujumbe na kichwa cha somo letu kinaitwa Je, umechoka kungoja? Inakuja swali kwako, je, umechoka kungoja? Are you tired? Are you tired to wait? God is asking you, umechoka kungoja? Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana umengoja kwa muda mrefu na hujaona ukipiga hatua ya kwenda mbele. Umeona bado uko sehemu ile ile. Umefika mahali unaona ya kwamba mwaka juzi nilikuwa hapa, nilikusudiwa nifanye 1 2 3, lakini nimebaki hapa hapa. Yawezekana ulitegemea ya kwamba katika malengo yako na ukaandika kwenye diary, mwaka huu, mwaka 2020 lazima niwe nimeolewa. Mwaka 2020 lazima niwe nimepata mke. Yawezekana ukawa umesema mwaka 2020 lazima niwe nimepata kazi nzuri. Hii kazi nilionayo, nataka nipande viwango vingine. Lakini umejikuta uko pale pale. Umejikuta ni kama una keep mark time. Ni kama unapiga mark time pale pale. Leo nimekuja na neno kwa ajili ya kukutia moyo, ya kwamba nakutia moyo ufanye upya nia yako ya kungoja. Wokovu uko tayari, wokovu uko mlangoni, unaenda kupokea kutoka kwa Bwana. Usingoje, usichoke kungoja, endelea kungoja. Unapofika mahali unakata tamaa, ndipo Bwana anatokea. Unapofika mahali unakata tamaa, ndipo Bwana anashusha uweza wake na nguvu zake. Yawezekana alikuwa ili ilikuwa ni jaribu tu, akafurahi kama alivyomjaribu Ayubu. Bwana anataka jitwalie utukufu kwako. Labda amesemezana na shetani ya kwamba wewe unafikiri kwa sababu umemtunza, umemlinda, umempa kila kitu, sasa Bwana anataka anamwambia we usubiri, hata mwaka huu sijampa bado mke, sijampa mume. Huyu anavyonipenda bado atanisubiria, bado ataningojea, hatakubali kuniaibisha, hatakubali kuniacha. Usingoje, usichoke kungoja. Usichoke kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona habari za huyu mkulima. Tunaona jinsi ambavyo mkulima anavyokwenda shambani. Mkulima anapokwenda shambani, anaenda kwa machozi, anaenda kwa maumivu makali, anaenda kiumia, anaenda kijisikia vibaya. Lakini mwandishi huyu anakiri kwamba kilimo sio rahisi, kilimo sio mchezo. Ukaona tu kwenye TV au ukaona kwenye simu mtu amelima nyanya zake zinapendeza, amelima mahindi yake yananawiri, ukasema na mimi nataka kuwa mkulima. Sio rahisi kama unavyofikiria. Mkulima anapoenda shambani, kwanza akiangalia mbuga yake, ukigeuka nyuma Ya kanisa letu utaona mbuga kubwa. Mkulima anaenda kwanza kusafisha, anaenda akiangalia mazingira, inampasa alisafishe lile shamba. Hiyo mbuga unayoiona inampasa aisafishe kwanza, na akiisha kuisafisha ndipo aanze kutifua tifua. Bwana Yesu asifiwe. Wakulima wanapaswa kusafisha shamba kwanza. Akishalisafisha analikatakata miti. Anapoenda kusafisha, yako maumivu anayapata. Kuna michongoma mle ndani, kuna miiba mle ndani, kuna nyoka wakali mle ndani, kuna kuchoka. Haishi hapo. Akishafyeka, anafyeka, anatakiwa atoe visiki, ang'oe magugu, atoe aweze kutifua tifua. Hiyo yote ni maumivu. Jua kali likiwaka, bado anaona kazi ni kubwa, hajafikia hata kupanda mbegu. Mkulima anapoenda shambani anaenda kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana umefika mahali katika jambo lako umeona ni tabu kubwa, shida tupu, kila unachokifanya hakiendi. Umefika mahali swala lako haliendi, umefika mahali umechoka kungoja. Asubuhi ya leo nakutia moyo, inua nafsi yako uweze kuendelea kungoja, maana anatutia moyo ya kwamba mkulima anapokwenda kwa machozi atarudi kwa furaha za shangwe. Hizo furaha zitakuja lini? Mpaka amalize kufyeka, aondoe vile visiki, aondoe yale magugu, atifue tifue. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo sisi lazima uandae moyo wako kwanza. Ulikuwa uko nyumbani, unajiandaa kuja nyumbani mwa Bwana. Lazima uandae mazingira ya kuja kupokea neno la Mungu ili liweze kuingia. Hii mbegu ni mbegu itakayopandwa, haitakiwi kutane na mizizi, haitakiwi kutane na manyasi ndani yake. Inabidi usafishe kwanza. Yako mambo uliyopitia, yako magumu uliyopitia, lakini lazima usafishe kwanza. Yapo makwazo uliyopitia, lazima usafishe kwanza, ndipo ukija hapa uweze kukutana na nguvu za Mungu kwa kupitia neno lake. Napo ndipo neno litakapomea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona mkulima anaondoa magugu pamoja na kutunza miche. Akishapanda sasa, ipo kazi ya ile miche aliyoiotesha aitunze mpaka iweze kuota. Kwanza anapopanda hadi baadaye jioni ya kwamba atapanda na vuna, anakuja na debe, anakuja nalo, anapanda. Akishapanda anarudi nyumbani akiwa mtupu, hana chochote, debe lote limeishia hapo. Hata nyumbani yawezekana chakula hakipo, lakini alikuwa na mbegu kazipanda. Nataka nikwambie, hata kama unazo pesa zako, mpandie Mungu, wakati wa mavuno utapokea mara mia. Kuna watu hawataki kwenda kupanda mbegu. Wanasema hivi, hiki nilicho nacho ni kidogo, mimi debe moja, nina watoto hawa, shamba lile ni kubwa, heka nzima, niende nikapande hizi mbegu. Sasa tutakula nini na watoto? Akibaki asipoenda kupanda hatavuna chochote. Wakati wa mavuno utakapofika, yeye atavuna nyasi, hatakuwa na chochote. Ulicho nacho, Mungu akikupa chochote, mpelekee Bwana, kampandie Bwana mbegu, ili wakati wa mavuno uwe na kitu cha kuvuna. Usijihurumie wewe na familia yako tu. Angalia kwanza kwa Bwana kwanza, wekeza kwanza, panda mbegu kwanza. Nataka utujifunze hapo kwamba upande mbegu kwanza, Haleluya. Lakini neno letu ni kwamba usichoke kungoja. Wakati wa majibu ndio umefika. Huyu mkulima ameenda kwa kilio, anasubiri. Kapanda mbegu, amerudi mtupu nyumbani. Kesho anaenda, mbegu haijaota. Kesho anaenda, mbegu haijaota. Haya, akaona kidogo kanachomoza, kameanza kuchomoza, lakini hawezi kula. Inabidi asubirie, apalilie, asubiri kupalilia. Usiache kupalilia. Haleluya! Kupalilia kwake ndio unakuja nyumbani mwa Bwana. Njoo nyumbani mwa Bwana, angalia kuna nini. Fanya kile unachokiona, mtolee Bwana. Nataka nikwambie, unapalilia kazi yako, unapalilia mavuno, unapalilia mume mzuri, unapalilia mke mzuri, unapalilia kazi nzuri. Haleluya! Mkulima ikishaota anatunza mche, mche uweze kukua, mche uweze kushamiri, mche uweze kuwa imara. Anaupalilia. Kuna wangapi wameweza kulima? Mimi najua kulima eti. Aha, kumbe na wewe unajua. Mimi najua kulima. Kwa hiyo ile mbegu ikishaota tunatakiwa twende kupalilia mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Unachukua mahindi jembe, unapalilia, usikwanyue jembe, usikwanyue muhindi. Unachukua udongo wa huku na usogeza huku, unachukua unasogeza huku, unachukua yale majani unatikisa, unayatupa kule. Haleluya. Mimi ni mkulima, haleluya. Ingawa sina shamba saizi. Kwa hiyo nakufundisha jinsi ya kulima. Ukitaka kuwa mkulima bora, njoo nikufundishe. Kwa hiyo unapalilia ili mwindi wako uwe mzuri, yale majani unayoondoa unapalilia, unauvutia udongo mzuri, unauvutia mwindi ule unakuwa imara. Kwa hiyo hata mizizi yake bado inakuwa strong, kwa hiyo inafichika, inakuwa ndani. Umefanya kazi ya kupalilia, umefanya kazi nyumbani mwa Bwana. Umekuja ukaona mahali pale ni pachafu, ukaja ukapalilia, ukasema yes, Mungu atakapokuja kushusha baraka zake akute mahali pale ni pasafi. Atakapokupa pasafi, zile baraka zitanijia. Haleluya, watu watabarikiwa, watu watasema nimeenda kanisani kukiwa kusafi. Unaenda tena unasema hapana, mimi kazi yangu imefika wakati wa kupalilia, nitaenda chooni. Kule chooni watu hawajasafisha vizuri, utachukua nani za kusafisha, utasugua na mkono wako, unasugua ukuta, unasugua, unapalilia, unasema asante Yesu, maana unapalilia ndoa yangu, unapalilia kazi yangu, unapalilia biashara yangu. Haleluya, haleluya. Baada ya kupalilia mwindi unakuwa, unaanza, watu wakipita wanasema wow, look at WCC, kanisa limependeza. Hapo ndio mahali pa mimi kwenda kusali. Nataka nikwambie kuna wengine hawatakuja hapa mpaka waone umepalilia uko nje, mpaka waone umefanya kazi nzuri, mpaka waone sadaka yako imetoa na kupamiliki hapa. Haleluya. Kuna wengine hawataweza kuja, wanasema sitaenda pale, bado kanisa lile halijajengwa, ninasubiri kwanza lijengwe. Kwa kupitia wewe unapopalilia sasa, unasema asante Yesu, umenibariki, umenipa pesa hii, nitaenda kukutolea. Naleta mtumishi wa Mungu, nimeleta pesa hii kwa ajili ya eneo, kwa ajili ya ujenzi. Sio lazima nitangaze, sio lazima mzee kiongozi asimame atangaze. Palilia. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana atakutendea, watu watashangaa. Utaona watu wanakuja, wengine kutoka kanisa hili, wow, kumbe pale pana kanisa zuri, kumbe wamejenga kanisa. Hawa ndio nawataka nikafanye kazi pamoja nao. Ndipo wanakuja wanampa Yesu maisha. Tazama ile mbegu inakuja kwako wewe uliyepalilia. Palilia, usiache magugu shambani, usiache mbegu zikazama zikafa. Palilia. Mbegu hazitakiwi zifike mahali mahindi uwe mwekundu au ule wa njano njano. Ukiwa wa njano njano hautatoa mahindi mazuri. Hata mvua zisipokuja, tafuta maji, mwagilia, mwagilia, mwambie asante Yesu, maana najua wakati wa mvua bado, baraka za mvua bado, lakini ni wakati wa mimi kumwagilia. Kachote maji, mwagilia mjani wako. Haleluya.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.